Madereva bodaboda wanaofanya shughuli zao maeneo ya mjini jijini Dar es Salaam wameomba kushirikishwa zaidi katika makubaliano na maamuzi yanayofanywa na viongozi wao ili kuepukana na malumbano yanayotokana na kupishana kwa taarifa zinazotolewa. Hayo yamebainishwa ikiwa ni baada ya maandamano ya madereva bajaji wenye ulemavu na madereva bodaboda wakitaka makubaliano ya vyombo hivyo kuto kuingia mjini kutekelezwa pamoja na kuweka utaratibu rafiki wa usafiri huo kuingia mjini.
Hizi taarifa zipo, lakini hilo zoezi kwa linaendeshwa kwa namna ya upigaji. Kama sisi wadau wa katikati ya mji hatukushirikishwa, walio wengi walikuwa wametoka nje ya mji ndo walioshirikishwa.
Sijajua kwamba ni kwa nini hao viongozi wetu wanakuwa wanajichanganya. Unaona? Mmoja akisema hivi, wa juu yake anampinga mwenzie. Hatujajua tatizo pale ni nini. Serikali moja inakinzana, je, zikiwa mbili zinafanyaje?
Ombi langu naomba wao watu waendelee na kazi zao, kwa sababu hizi ni ajira ya mtu. Cha kwanza anatafuta kipato, lazima aangalie labda anapataje kipato, na kuwe labda na specific labda kituo, labda kwa mfano cha posta, kuwe labda na nembo, labda kituo cha posta ni sehemu fulani, usio labda hapa kuna kituo, labda kuna kituo, kuna kituo. Usilete complication labda vituo viko vingi maeneo ya posta, kituo labda kiwe kimoja ambacho ni karibu.